Kusogea.
Napita popote maana
Askari popote mlipo, anzeni kusogea.
Napita popote maana
Mtafuata na kulikamilisha zoezi hili. Karibuni sana. Naomba nichukue fursa hii kuinyanyua meza kuu tayari kwa kuanza zoezi la kuaga. Na wakati huo, kamati ya maandalizi ya chakula naomba ikae tayari kwa ajili ya zoezi litakalofuata. Asante sana. Askari popote mlipo, anzeni kusogea.
Napita popote maana
Kula naomba ikae tayari kwa ajili ya zoezi litakalofuata. Asante sana. Askari popote mlipo, anzeni kusogea. Kinachofuata sasa ni kusoma wasifu wa marehemu, utasomwa na afisa mnadhimu wa gereza la Njombe. Afisa mnadhimu wa gereza.
Namba 681 Wadadi Klaka Rosheni Mwamakula. Ex askari namba C 681 Klaka Rosheni Mwamakula alizaliwa tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2000 katika kijiji cha Kilwa, wilaya ya Kyela, mkoani Mbeya. Elimu. Ex askari namba C 681 Wadadi Klaka Rosheni Mwakalukwa alisoma shule ya msingi Kajunjumele iliyopo wilayani Kyela mkoani Mbeya kuanzia mwaka 2007 na kuhitimu elimu ya msingi mwaka 2013. Mwaka 2014 alijiunga na jeshi Mafinga na kuhitimu mafunzo hayo na moja. Kujiunga jeshini. Askari huyu alijiunga na chuo cha magereza Kiwira kilichopo Mbeya kuanzia tarehe 25 mwezi wa 9. Alihitimu mafunzo hayo mnamo tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2023 na kuajiriwa rasmi na jeshi la magereza na kupangiwa kituo cha kazi mkoa wa Njombe, gereza Njombe. Vyeo alivyopata akiwa jeshini. Kuanzia tarehe 25 mwezi wa 9 2022 2023 alikuwa na cheo cha recruit. Baada ya kuhitimu mafunzo hayo alitunukiwa cheo cha wada wa magereza na ndiyo cheo alichokuwa nacho hadi umauti unampata. Wadadi Klaka Rosheni Mwakalukwa hakuugua, bali tarehe 5 mwili wake ulipatikana akiwa amefariki huko maeneo ya Madaba, wilaya ya Songea vijijini, baada ya kutoweka kazini tangu tarehe 8 mwezi wa Rosheni Mwakalukwa ili miezi 11 na siku 25. Marehemu hajaacha mke wala mtoto.
Kwa majina naitwa Aidi wa gereza Njombe. Kipekee niwashukuru kwa kujitoa. Sina mengi, lakini inaumiza sana. Kikubwa nataka niwaseme, maisha ni process. Utazaliwa, kuwa, utasoma na kila kitu. Yaani hamna utajiri ule.
Fanya kazi, jishughulishe. Mambo mengine ya kishirikina nini tuachane nayo, sawa eh? Mimi nashukuru kwa kujitokeza kuhifadhi ndugu yetu. Asante. Asante. Naomba nimkaribishe bosi wangu ambaye ndio mkuu wa magereza mkoa wa Njombe, Afande Mkude, karibu.
Asalamu alaykum. Msifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Upendo wake kijana wetu ulikuwa ni mkubwa sana. Nimeishi naye kwa muda mfupi, lakini niseme wazi kwamba alikuwa ni kijana mzuri sana. Kijana mzuri, sikivu, chapakazi, anajituma na alikuwa na upendo sana. Tumuombe kila mmoja kwa nafasi yake, tumuombee mwenzetu, Mwenyezi Mungu ampokee, apumzike kwa amani. Kwa wale ambao wale bahati mbaya mlipishana naye Kiswahili, mlisigana, sisi ni binadamu, tumsamehe mwenzetu akapumzike. Wale waliokuwa na madai, taratibu upo, sisi ni binadamu. Kama utasamehe, samehe. Duniani tunapita, tuishi kwa upendo, tupendane, tuvumiliane katika jamii, majirani na katika kazi. Inauma kadri ninavyozidi kuelezea uchungu na kikubwa. Tumuombee mwenzetu akapumzike, na wale ambao tutamsafirisha wasafirishe salama, tukampumzishe salama mwenzetu.
Sana. Lakini inasikitisha sana, umri ni mdogo sana. Mwaka 2000 leo anaondoka, kazi miaka miwili. Hamna utajiri unaokuja kama ulezi, hata ulezi wanapanda. Tuondokane na dhana potofu. Hamna cha bure duniani, hakipo. Ni wasi vijana wangu wa magereza, tunaishi vizuri mtaani, hawana shida, wanaishi ulayani huko, hawana tatizo lolote. Huyu kijana alikuwa anapita pale ofisini kwangu, anasema boss, nakupigia saluti, chukua 2000. Ni kijana nilikuwa naishi naye. Leo vijana wengi tuna balozi wa mtaa anapoishi, alipokuwa anaishi marehemu, nilikuwa naye salamu kidogo.
Kamwene, poleni sana kwa kuondokewa na mpendwa wetu. Inaumiza sana kwa sababu alikuwa ni kijana mwema. Tukipata tatizo tukimwomba msaada alikuwa anatusaidia. Sina maneno mengi ya kusema, ninachosema ni pole ya wote. Nawashukuru sana wakazi wa balozi pale, toka juzi tuko pamoja na wenzetu kushirikiana kwa pamoja. Nashukuru sana.
Asante. Lakini nimeongozana hata Njombe mjini, naomba uje.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wana Kambarage, mkuu wa gereza, naomba niwape pole kwa kuondokewa na mlinda amani wetu. Sina maneno mengi ya kusema, naomba wanaoanza safari tuwatakie safari njema. Amina.
Kwa niaba ya kamanda wa polisi mkoa, nami kama jeshi la polisi tunatoa salamu za rambirambi kufuatia msiba huu mkubwa tokea. Ni tukio ambalo la kusikitisha kama ambavyo habarishwa, na limechukua roho ya kijana ambaye ni mdogo, ni nguvu kazi ya taifa ambaye alikuwa anategemewa. Lakini kila siku tunaambiwa tushukuru kwa kila jambo. Tunatoa salamu za rambirambi kwa ndugu, majamaa na marafiki, mkuu wa gereza na mkuu wa magereza wa mkoa kufuatia tukio hili, na tunawatakia kila la heri wale ambao wanaelekea kule Kyela kwa ajili ya kumpumzisha mwenzetu. Kama nilivyosema, hili ni tukio kubwa na ni tukio la kusikitisha, na kwa kweli tunaomba lisitokee la namna hii tena, kwa sababu ni tukio ambalo lilikuwa sio la kibinadamu. Ni rai langu kwamba Pale ambapo tunafanya kazi, whether tupo maofisini au tupo katika kazi za kiraia au za kijeshi, pale ambapo lake ni vizuri kuliwasilisha kwa viongozi na pale anaweza kupata ufumbuzi kuliko mtu kuwa na yake anaweka moyoni anaenda kuyatekeleza, ambayo yanaleta maafa makubwa na majonzi makubwa. Mwisho, mimi sisi kama jeshi la polisi tunaandaa utaratibu wa rambirambi na tukishakamilisha tutawasilisha.
Tuunganisha pamoja na safari yetu. Ninaomba tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunanyenyekea mbele za madhabahu yako, na hata kwa tukio lililotukia hatuoni shida kusema Bwana, jina lako lihimidiwe, maana wewe ndio uliyetoa na wewe ndio uliyetoa. Jina lako Bwana kweli lihimidiwe. Tunanyenyekea mbele za uso wako, tunashuka chini ya viganja vya mikono yako. Tumejifunza maneno yako ya uzima, tumejifunza namna ambavyo unatamani tuishi katika jina la Yesu Kristo. Hatuwezi Baba kwa akili na kwa nguvu zetu, hatuwezi kwa ujuzi tuliokuwa nao, hatuwezi kwa akili tulizokuwa nazo. Tunategemea nguvu na uwezo kutoka kwa yako. Ee Bwana Mungu wa mbinguni, tunapomsindikiza ndugu yetu Diklaki, ninaomba ee Bwana kila mmoja aliyesikia neno lako na Bwana jina la Yesu Kristo, na ukampe hekima ya kuzihesabu siku zake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno hili ee Bwana umelipanda mioyoni mwa wako na mahali popote utakapokuwepo, zaidi sana ee Bwana za madhabahu yako kwa ajili ya mtumishi wako Diklaki ameondoka Bwana. Kuna watu walikuwa wanamtegemea, kuna watu walikuwa wanamuita kaka, kuna watu walikuwa wanamuita mjomba, kuna watu walikuwa wanamuita mwanangu, kuna watu walikuwa wanamuita rafiki yangu.
Na wakati huo kamati ya maandalizi ya chakula naomba ikae tayari kwa ajili ya zoezi litakalofuata. Asante sana. Askari popote mlipo, anzeni kusogea.
Napita popote bana, acheni vurugu zenu. Eh?
Na wakati huo kamati ya maandalizi ya chakula naomba ikae tayari kwa ajili ya zoezi litakalofuata. Asante sana. Askari popote mlipo, anzeni kusogea.
Napita popote bana, acheni vurugu zenu.
Askari popote mlipo, anzeni kusogea.